Habari kubwa asubuhi hii hapa tunaambia kwamba Trump amekataa mdahalo wowote na Kamala Harris kabla ya kuteuliwa rasmi na Democrats. Donald Trump anaona kuwa haifai kujadiliana na Kamala Harris hadi atakapoteuliwa rasmi na chama cha Democrat kama mgombea wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani mnamo mwezi Novemba. Timu ya kampeni ya chama cha Republican imesema hivi punde siku ya leo. Makamu wa rais anayepeperusha nafasi kubwa ya kuchukua nafasi ya bwana Joe Biden baada ya kujiondoa kwenye kampeni ya uchaguzi amesema yuko tayari kushiriki mdahalo katika upande wake. Siku ya jana, Kamala Harris amesema yuko tayari kufanya mdahalo na Donald Trump, mgombea wa chama cha Republican katika uchaguzi wa urais wa Marekani, ambaye katika upande wake anaona kuwa hafai kufanya mdahalo wa ana kwa ana na mpinzani wake mpya kabla ya kuteuliwa rasmi na chama cha Demokrati. Trump alikubali mdahalo Septemba 10. Sasa anaonekana kwamba anaunga mkono, amesema mgombea wa urais wa chama cha Demokrati kwenye mtandao wa X, akimhakikishia kwa upande wake kuwa yuko tayari kutoshiriki mdahalo huo. Donald Trump alikuwa ameonyesha kuwa alikuwa na mwelekeo wa kujadiliana naye, lakini chini ya masharti mengineyo. Chaguo la kituo kilichopangwa ni ABC hakumfai tena. Rais huyo wa zamani wa chama cha Republican alikubaliana na bwana Joe Biden kujadili mara mbili kabla ya uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba, Juni 27 pamoja na Septemba 10. Lakini kushindwa kwa rais anayemaliza muda wake wakati wa pambano hili la kwanza la televisheni hatimaye ulipelekea Joe Biden kuacha kugombea muhula wa pili baada ya wiki kadhaa za wito wa kumtaka kuondoa kwenye kinyang'anyiro hicho, huku kukiwa na wasiwasi kuhusu hali yake ya kimwili pamoja na kiakili. Tangu mvutano huo, makamu wake wa rais Kamala Harris amechukua mwenge wa kuzindua kampeni yake sasa kwa uungaji mkono mkubwa kati ya Wademokrati, akiwa anapewa nafasi anakuambia kuwa ya kuchukua nafasi ya bwana Joe Biden kwa kuwania tiketi ya urais. Bado hawajatajwa rasmi kuwa ni mgombea wa chama cha Demokrati katika uchaguzi wa Novemba. Itakuwa haifai kupanga chochote na Harris kwa sababu Wademokrati wanaweza kubadilisha mawazo yao, timu ya Donald Trump ilijibu katika taarifa kupitia vyombo vya habari. Na tukiwa hapo nchini Marekani, tunaambiwa kwamba Kamala Harris ameahidi kutokaa kimya kuhusu Gaza baada ya mazungumzo pamoja na Netanyahu. Makamu wa rais wa Marekani pamoja na mgombea wa rais wa chama cha Demokrat Kamala Harris ametoa ishara hivi punde ya uwezekano wa mabadiliko makubwa katika sera ya Marekani kuhusu Gaza, akiahidi kutosalia kimya mbele ya mateso ya raia, kusisitiza juu ya haja ya kuhitimisha makubaliano ya amani bila kuchelewa. Mbali na mazoea ya rais anayemaliza muda wake bwana Joe Biden ambaye anapendelea shindikizo la nyuma ya pazia pamoja na Israeli, makamu wa rais ametangaza baada ya kukutana na Benjamin Netanyahu kwamba kulikuwa na wakati wa kukomesha vita hivyo. Kilichotokea Gaza katika muda wa miezi 9 iliyopita ni huzuni mtupu, amesema, akimaanisha watoto wameuawa na watu waliokata tamaa na wenye njaa wanaokimbia na kuhofia usalama wao. Hatuwezi kumudu kutojali mateso na sitakaa kimya, ameongeza mbele ya vyombo vya habari. Seneta huyo wa zamani mwenye umri wa miaka 59 na anayeshiriki katika kinyang'anyiro cha kuwania ikulu ya White House baada ya kujiondoa kwa bwana Joe Biden mwishoni mwa wiki iliyopita, anaelezea kwamba alisisitiza kwa Benjamin Netanyahu juu ya hali mbaya wakati wa mkutano huu wa wazi, na alimtaka ahitimishe makubaliano ya kusitisha mapigano na kuachilia mateka wa Hamasi ili kumaliza vita vinavyochochewa na mashambulio katika kundi hilo la Wapalestina dhidi ya Israeli. Kamala Harris pia alitoa wito wa kuundwa kwa taifa la Palestina, jambo ambalo waziri mkuu wa Israeli amelipinga. Hotuba ambayo inatofautiana na taswira ya upole imeonyeshwa na bwana Joe Biden pamoja na Benjamin Netanyahu mapema siku hiyo, hata kama wawili hao wanadumisha mahusiano yenye utata. Ni katika hali ya msukosuko wa kisiasa ambapo waziri mkuu wa Israeli alikanyaga Marekani siku 4 tu baada ya matangazo Ya kujiondoa kwa bwana Joe Biden mwenye umri wa miaka 81 katika kampeni za uchaguzi wa urais wa mwezi Novemba. "Ningependa kuwashukuru kwa miaka hii 50 ya utumishi wa umma pamoja na msaada wa taifa la Israeli," kiongozi huyo wa Israeli amesema kabla ya kuongeza kwamba "ninatarajia kufanya kazi nanyi katika miezi ijayo." Rais wa Marekani ameonyesha uungwaji mkono wake mkubwa kwa Israeli tangu kuanza kwa mzozo huo, lakini amekuwa akikosolewa kufuatia na ongezeko la idadi ya wahanga wa raia katika ukanda wa Gaza. Sasa anataka kuweka shinikizo kwa Benjamin Netanyahu kwa matumaini ya kufikia makubaliano ya kusitisha mapigano. Ikulu ya Marekani imeeleza kuwa rais wa Marekani amethibitisha hitaji la kufikia makubaliano haraka, kulingana na msemaji katika Baraza la Usalama la Kitaifa John Kirby. Na kule Haiti tunaambiwa kwamba makundi mawili yenye silaha yametia saini makubaliano ya kumaliza mvutano. Viongozi wa makundi mawili yenye silaha nchini Haiti yameripotiwa katika saini makubaliano ya kumaliza mzozo. Haiti imekuwa ikikabiliwa na machafuko yanayotokana na makundi ya watu wenye silaha yanayohangaisha raia, baadhi na wengine wakitekwa. Hali imekuwa mbaya zaidi mwezi Februari baada ya watu wenye silaha kutekeleza mashambulizi katika mji mkuu wa Port-au-Prince wakiwa na nia ya kumtimua madarakani aliyekuwa waziri mkuu wa wakati huo Ariel Henry. Makundi yenye silaha yanaripotiwa kudhibiti sehemu kubwa ya taifa hilo ambapo yanatuhumiwa kwa kutekeleza mauaji, uporaji wa mali pamoja na utekaji wa raia na kulipwa kikombozi. Kwa mujibu wa makubaliano hayo kati ya viongozi wa kundi la G9 na lile la GPEP, vizuizi vya barabarani katika miji ya Shaitani wenye karibia watu 300,000 vimeondolewa. Mchungaji Jane Enoch Joseph mwenye umaarufu katika eneo hilo ameeleza kwamba makubaliano kama hayo yameafikiwa mwaka wa 2023 kabla ya kuvunjika majuma kadhaa baadaye. Wanasema kama hivyo kwa raia wengi katika mji wa Port-au-Prince, wakazi wa Cité Soleil wamekuwa wamezuiwa kutembea na uhuru katika mtaa pamoja na mabanda waliogawanywa katika mitaa zinazodhibitiwa na magenge hasimu kwa hofu ya kuathiriwa kwenye makubaliano hayo. Na kule nchini Burundi tunaambiwa nchi hiyo imerekodi visa vya kwanza vya Mpox. Waziri wa afya wa Burundi ametangaza kubainika kwa visa vya kwanza vya ugonjwa wa homa wa nyani Mpox nchini humo, hali inayozusha hofu kwamba virusi hivyo vipya na vikali zaidi vimevuka mpaka. Mpox zamani ni monkeypox, ni ugonjwa wa kuambukiza unaosababishwa na virusi vinavyohamishwa kwa binadamu kutoka kwa wanyama waliopandikizwa na ambavyo vinaweza kuambukiza miongoni mwa wanadamu kupitia kugusana kimwili. Mlipuko wa kimataifa miaka 2 iliyopita ulipelekea shirika la afya duniani WHO kuitangaza Mpox kuwa ni janga la dharura la kiafya linalozusha wasiwasi kimataifa, ambayo ni tahadhari kubwa zaidi iliyotolewa kutoka katika wizara hiyo.